Amesema maneno hatari kweli kweli. Amesemaje? Amesema kwamba ati Qur'ani yahitajia zaidi hadithi kuliko hadithi kuhitajia Qur'ani. Angalia maneno ya kiendazimu, wallahi billah, tafuta kitabu cha Al-Barbahari Sharhu Sunna, na ninacho mimi Sharhu Sunna, nimesoma maneno haya kwamba anasema Qur'ani yahitajia hadithi kuliko hadithi kuhitajia nini? Kuhitajia Qur'an. Angalia maneno ambayo kwamba mtu yoyote mwenye akili sawa sawa, Muislamu yoyote mwenye imani sawa sawa hawezi kusema maneno haya, kwa sababu mtu yoyote afahamu kwamba tulichoachiwa sisi kitabu chetu ni nini? Ni Qur'ani. Maneno mengine yote yapimwe na nini? Na Qur'ani. Hata maimamu wengi wanasema maneno mkiona na khalifiana na Qur'ani, basi maneno hayo mfahamu sio sawa sawa. Lakini watu hawa kwa sababu walijua watu wakishikamana na Qur'ani wakija kuwaletea majanga kama haya ya kuambia kwamba wazazi wake mtume wako motoni na matatizo yao mengine, walifahamu kwamba watu wakishikamana na Qur'ani hawezi kuyakubali. Sasa wakaanza kuwatoa watu katika Qur'ani kwamba yani subhanallah, yani mtu akae na akili kwamba hata hadithi ndio zina nguvu kuliko nini, ndio kuliko Qur'an. Ndio maana maneno haya ni maneno ya kikafiri kabisa, na huyu ajiandae kuja kujibu kesi ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ataishtaki siku ya Kiyama. Mtume siku ya Kiyama atasema, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Siku ya Kiyama Mtume atashtaki kwa Mola, watu wangu walihama Qur'ani, na watu hawa ni watu ambao kwamba wameshika bendera kuja kuwaambia watu wahame Qur'ani waje kwenye riwaya. Sisi tunasema la, masala yote kisheria yakija lazima tuyadurusu katika mtizamo wa nini? Katika mtizamo wa Al-Qur'anul Karim. Kwa hivyo mtizamo wa Al-Qur'anul Karim umetuambia kwamba Ahlul Fatara, watu ambao kwamba Mtume alikuja kwao, ambao kwamba hawakumpata, ni watu ambao yani watu ambao kwamba Mtume alitumilizwa kwao ni watu ambao kwamba hakuna muonyaji yeyote ambao kwamba alifanya nini, alokuja kabla ya Mtume Muhammad. Na ikiwa hakuna muonyaji na wazazi wake Mtume hawakumpata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana yake ni watu ambao kwamba wameokoka, kwa sababu sote twafahamu, tumesoma katika usulul fiqh kwamba idha taarada adh-dhanniyu ma'a al-qat'i saqata adh-dhanni. Hadithi ambayo kwamba ni dhanni ikikhalifiana na qat'i ambayo kwamba kwa mfano ni Qur'anul Karim, basi ile dhanni itafanya nini? Itaanguka. Sasa ukishaifahamu haya, kuna baadhi ya watu hata wanasema kwamba hawa watu wa Maka Makuraishi, kuna dawa, kuna ujumbe wa Nabii Allah Ibrahim ulifanya nini? Uliwafikia. Al-Imam Hasan bin Ali As-Sagafu anaeleza katika kitabu chake, wa Sayyiduna Ibrahimu alayhi salatu wassalam, Sayyidina Ibrahim lam yub'ath ilayhim, hakutumilizwa kwa Makuraishi, inama bu'itha ila ahli al-Iraqi, alitumilizwa kwa watu wa nini? Wa Iraq. Waqadima Makkata ayaman yasira libinai al-Kaaba wa ziyarati waladihi Ismail alayhima assalatu wassalam, na alikuja siku chache tu Maka kwa ajili ya kumzuru mtoto wake Ismail na kwa ajili ya kujenga nini? Al-Kaaba. Kwa hivyo tufahamu kwamba Nabii Allah Ibrahim hakutumiliza kwa watu wa Maka. Nabii Allah Ibrahim alitumiliza kwa nani? Kwa Makureishi. Haya, wengine wanasema si kuna dawa ya Nabii Allah Ismail iliyowafikia. Nabii Allah Ismail hakutumilizwa kwa Makuraishi. Wa Sayyiduna Ismailu, na Sayyidina Ismail ibnuhu, mtoto wa Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, bu'itha liljurhamiyina, alitumilizwa kwa kabila la Majurham. Hawa kabila la Majurhami ni watu ambao kwamba walitoka Sham, kama vitabu vya historia vinavyotuambia, wakaja wakahamia wapi? Wakaja wakahamia Maka. Na Nabii Allah Ismail alioa kutoka katika kabila hili la nini? La Majurham. Alladhina kharaju min Makka, ambao kwamba walitoka Maka, wa afnahumullahu taala, na Mwenyezi Mungu aliwaangamiza, kwa sababu watu hawa walifanya ufisadi baada ya kufa Nabii Allah Ibrahim, wakawa na zini katika Al-Kaaba, wanafanya uchafu katika Al-Kaaba, wakatoka Maka kwa kupigwa na baadhi ya makabila ya pale, na Mwenyezi Mungu akaangamiza. Walam yubath fil quraishiyina, wala Nabii Allah Ismail hakutumizwa kwa Makureishi, kama saraha bidhalika alquran wa alaina an nu'mina bidhalik. Qur'ani ishaeleza wazi kwamba litunzira qauman ma atahum min nadhirin, hakuna muonyaji yeyote. Kwa hivyo wacha kuunganisha maneno kwa ajili ya kuja kupinga nini? Kuja kupinga Qur'ani. Na pia tufahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaeleza katika hadithi ambayo kwamba ipokelewa na al-Imam al-Bukhari kwamba ile hadithi ndefu, utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i Qabli nusirtu birru'bi masirata shahrin wajuilat liya al-ardu masjidan wa tahura, mpaka pale aliposema kwamba wakana an-nabiyyu yub'athu ila qaumi khassa wa bu'ithtu ila an-nasi kafa, kwamba mtume anasema nimepewa mambo matano ambayo kwamba hakuna mtume yote kabla yangu mimi aliopewa. Akayataja la kwanza nimenusuriwa, mpaka pale aliposema wakana nabiyu, alikuwa mtume kabla ya Mtume Muhammad, yubathu ila qaumi khasa, alikuwa akitumilizwa kwa watu wake mahsusi, wa bu'ithu ila nnasi kafa, lakini mimi Muhammad nimetumilizwa kwa watu wote. Hivyo kulingana na hadithi hii twafahamu kwamba Mtume Ibrahim alitumilizwa kwa watu wa Maka, Mtume Ismail alitumilizwa kwa watu wa hawa Majurhami ambao kwamba walitoka Maka na waliangamizwa, wala hakutumwa kwa Makuraishi. Haya, lakini kuna shubha nyingine ambayo kwamba jamaa wanaitumia sana. Kuna maneno ya Alimamu Nawawi, ambayo kwamba jamaa huwa wanaitumia sana kuthibitisha hati kwamba wazazi wake mtume wako motoni. Alipokuwa akiisherehesha hadithi katika Sahih Muslim ile inna abi wa abaka finnar, kisha akasema Imamu Nawawi, fihi, kuna ndani ya hadithi hii, anna man mata ala alkufri fahuwa finnari, kwamba mtu mwenye kufa katika ukafiri huyo ataenda wapi? Motoni. Yaani atakayemkufuru mtume huyo ataenda motoni. Hilo la kwanza. Wala tanfauhu qarabatul muqarrabina, wala hautomnufaisha ukaribu wa wale watu ambao kwamba wako karibu naye. Wafihi, na kuna ndani yake, anna man mata ala alfatara, kwamba ati watu waliokufa juu ya fatara kipindi kile kabla ya kutumilizwa mtume, ala ma kanat alaihi alarabu min ibadati alauthani, kwamba aliyokufa katika kipindi kile kabla ya Mtume Muhammad akiwa katika mambo ambayo kwamba walikuwa wanafanya Waarabu kutokamana kuabudu masanamu, fahuwa min ahli nari, basi mtu ni katika watu wa motoni. Walaysa hadha muakhadhatun qabla bulughi dawa. Haya ni maneno ya Imamu Nawawi kwamba anasema na hii sio kuwapatiliza watu kabla ya kufikiliwa na ujumbe. Fa inna haulai, hakika watu hawa, kanat qad balaghatuhum da'watu Ibrahim. Haya ni madai ya Imam Nawawi. Imam Nawawi ati anadai kwamba watu hawa Makureishi walifikiwa na dawa na ulinganizi wa Nabii Allah Ibrahim wa ghairi na wengineo min al-anbiya salawatullahi wasalamuhu salawatullahi ta'ala wasalamu alayhim, juu yao na amani ishuke amani na rehma. Sasa haya ni madai ya Imamu Nawawi kwamba anadai ati watu waliokufa juu ya fatara hawa watafanya nini? Wataenda motoni. Haya ni madai ya Imamu Nawawi na jamaa huwa wanaishikilia sana, na mmoja katika vijana wapotoshaji huwa anapenda kuishikilia maneno haya katika muhadhara. Sasa maneno haya tunamjibu nini Imamu Nawawi? Tunasema Imamu Nawawi hapa amekosea, pamoja na kuwa tunamheshimu sana Imam Nawawi, ni faqihi katika fuqahai wetu wa Shafia, lakini hapa amekosea, hapa ameenda wrong, hapa ameenda majongo, kwamba ati watu wale walifikiwa na dawa na Nabii Ibrahim. Baada ya kuwa kwanza ushafahamu kwamba Ibrahimu alitumwa kwa watu wa Iraqi, hakutumwa kwa Makuraishi. Na hadithi inatuambia kwamba mitume kabla ya Mtume Muhammad, kila mtume alikuwa akitumilizwa kwa watu wake. Mtume peke yake ndiye alotumilizwa kwa watu wote. Sasa kama kila mtume alikuwa akitumilizwa kwa watu wake, maana yake Ibrahimu alitumilizwa kwa watu wake, hakutumilizwa kwa Makureishi. Hili ni la kwanza. Lakini la pili, kudai kwamba ahlul fatara hata wamekufa wakiwa mambo waliokuwa wakifanya Waarabu wataenda motoni, haya ni madai ambayo kwamba ni makosa kabisa na yanakhalifiana na Qur'ani. Nisiendelee maneno mingi, lakini ninakili maneno ya Al-Allama As-Sayyid Hasan bin Ali As-Saggaf. Imam Saggaf baada ya kunakili maneno haya ya Imamu Nawawi alisemaje? Aqulu, nasema, hiya ahadithun ahadun mutakallamun fi asanidiha wa mutuniha wa hiya muaridhatun lilqur'an. Hadithi alizozitegemea Imamu Nawawi ni hadithi ambazo kwamba ni ahadi. Hadithi ahadi ni kinyume cha mutawatir, ambazo kwamba zina maneno katika matini zake, katika sanadi zake zina maneno, yani sio hadithi ambazo kwamba zimethubutu, lakini wahiya muaridha lilqurani, zimeipinga Qurani, wal ayati alkarimat, na zimepinga aya ambazo kwamba tukufu, mithlu qawlihi taala, mfano neno lake Mwenyezi Mungu. Yani hadithi alizotegemea Imam Nawawi zimepinga Qur'ani, mfano aya hii litundhira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun. Mwenyezi Mungu akashamwambia ili uende ukaonye watu ambao kwamba hawakujiliwa na muonyaji yoyote kabla yako, ili wao wapate kuongoka. Neno lake Mwenyezi Mungu, wama arsalna ilaihim qablaka min nadhir, hawa watu wa Maka hatukuwatumia muonyaji yoyote Pia Mwenyezi Mungu anasema ama atainahum kitaban min qablihi fahum bihi mustamsikun. Anasema Imam Hasan kwamba aya hizi qati'atun lishaghabi fi hadhihi alqadhiya, aya hizi tulizozisoma zinakata mzozo wote katika kadhia hii. Wanawawiyu rahimahullahu ta'ala, na Imam Nawawi Mwenyezi Mungu amrahamu. Haya ni maneno ya Imam Sagafu, maana najua kuna watu husikiliza tu kisha baada hapo umeona huyu anakosoa maimamu, umeona huyu. Ndugu yangu, achana na mambo hayo, achana na kuwatukuza maimamu kama masanamu kwamba muqaddas. Hapana, imamu ni binadamu kama binadamu wengine. Sehemu aliokosea tutamradi kiheshima na kiadabu na tutabainisha alipokosea, lakini alipopata tutachukua maneno yake na tutamheshimu na tutamshukuru. Kwa hivyo anasema Imam Hasan wanawawi rahimahullahu taala akhta huna. Imam Nawawi hapa aliposema maneno haya ati ahlul fatra wataingia motoni amekosea. Wa ajabu kaifa qalladahu hadha alqailu falam yataamal fi lqurani, huyu mwenye kuchukua maneno haya Imam Nawawi, Imam Hasan Sagafu anasema nashangaa vipi amemfuata Imam Nawawi na Imam Nawawi hapa amekosea na akaacha kufanya nini? Akaacha kutaamal, kuacha kupeleleza nini ayati za Quran. Hivyo tushaelewa kwanza, Nabii Allah Ibrahim hakutumwa kwa Makureishi, alitumwa kwa watu wa Iraqi, na kwa maana kama alitumwa kwa watu wa Iraqi, Makureishi yani dawa ile haiwahusu kwa sababu wakana nabiyu ba'thu ila qaumi khasa, mtume kabla ya Mtume Muhammad alikitumilizwa kwa watu wake tu. Nabii Allah Ismail hakutuma kwa Makuraishi, alituma kwa kabila la Majurhami ambao kwamba waliangamizwa baada.